Hali gani mtazamaji wa Kishamba TV, karibu sana. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi, na muda huu ninakwenda kuzungumza na afisa habari wa klabu ya Tabora United. Huyu ni Christina Mwagala na haya ni mahojiano maalum kabisa kutokea hapa ofisi za Kishamba Media Kinondoni Manyanya. Karibu sana. Wakati mwingine tena tumekutana.
Vipi hali?
Salama, uko vizuri?
Mungu ni mwema kila wakati.
Tabora pamekupenda?
Umeanza majungu.
Tunaongea ule uhalisia. Tabora mara mwisho tulikutana kabla ya mechi ya Simba ambayo mlicheza Tabora kule.
Yes.
Tumekutana sasa hivi mko katika nyakati za mapumziko. Mapumziko ndio yamekupenda.
Yaani umeanza mwanangu. Kwa hiyo amenipenda, yaani amenipenda pendaje yani?
Unazidi kupendeza. Najua unaweza kuwa mtu anakuona unapendeza, yani kumbe kuna kupendeza zaidi ya pale.
Kuna kupendeza zaidi hapo. Basi asante, nashukuru.
Hongera sana.
Asante.
Bwana, nimeona jana taarifa ya kuachana kocha wenu mkuu Goran Kopunovic. Pengine ipi sababu umeamua kuachana naye, lakini pia baada ya muda mfupi mkamtambulisha kocha mwingine mpya kutokea Ufaransa?
Kimsingi ni kwamba ilikuwa ni kitu ambacho tulikuwa tunafikiria kwa muda, lakini tukawa bado hatujafanya maamuzi. Kwa maana ipi? Kwamba hatujawa na wakati mzuri wa matokeo tangia mechi ya kwanza. Tulikuwa na kipindi kama homa ya vipindi. Kuna muda tunapata ushindi, kuna muda tuna sare.
Nafanya vizuri.
Yaani kifuliza sare ni sare sare sare. Ikifuliza kupoteza mnapoteza mechi mbili, mechi tatu. Baadaye tena mnarudi mnashinda. Kwa hiyo kwa ile taswira ya mechi 21 ambayo tumecheza mpaka sasa, tuna ushindi wa mechi 4.
Mpaka sasa hivi
Yes, the rest tumesare na nyingine tumepoteza.
mmefungwa mechi 8 kama sikosei.
Yes, sasa unaweza ukaona sasa mwenendo wa timu, nafasi tulipokuwa, mechi zilizobakia, ndio kitu ambacho kikasukuma tukasema sasa tunapaswa kukaa pamoja na kocha tuangalie namna ya kuweza kusitisha mkataba wake na kumpa nafasi ya kuangalia changamoto nyingine, wakati huo sisi tena tukifanya mchakato wa kuweza kupata kocha mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo katika mazungumzo, wakati tunafanya mazungumzo na kocha kuhusiana na kufanya mambo ya kudefinite mkataba wake, wakati huo huo tulikuwa tukifanya mazungumzo ya kutazama kocha gani ambaye anaweza akaja akatuvusha hapa tulipo kwa sasa hivi na tukasogea, kwa sababu tumechelewa.
Ndio. Ndio.
Mechi zimebakia 9 na kocha anayekuja anaweza akaja katika hali ya pressure kwa sababu timu haipo kwenye nafasi nzuri na michezo ambayo imebakia imebaki michezo michache. Kwa hiyo obvious na sisi kama taasisi tunatamani kuona timu yetu inamaliza ligi kuu katika nafasi nzuri. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea ni kwamba ndio maana umeona kila kitu kimeweza kufanyika kwa haraka. Kwa hiyo baada ya kumaliza makubaliano na kocha Goran ya kusitisha mkataba wake, baadaye sasa wakati huo tulikuwa tumeshamaliza mazungumzo na kocha Dennis Lawrence. Tulikuwa tumeshamaliza mazungumzo naye na tulikuwa tumeshakubaliana. Kwa hiyo kilichokuwa kimebakia ni kumalizana na kocha Goran ili tuweze kumtambulisha kocha ili aweze kuingia kwenye majukumu yake kwa mapema sana, kwa sababu tupo kwenye mapumziko. Huwezi kumleta leo kocha kesho mna mechi, au ukamleta leo kocha mna siku mbili ili muingie kwenye mechi. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba baada ya kumaliza mazungumzo naye tukamaliza na Goran, tukamtambulisha kocha ili tuweze kumpa room katika hizi wiki mbili tatu za mapumziko aweze kutrain na timu, kuangalia nini ambacho anaweza kukifanya, plani yake, approach ya mchezo, atakwendaje katika hizi michezo 9 na mechi ya michuano ya kombe la Azam Sport. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilichofanyika jana, tukatangaza kuachana kocha Goran na wakati huo huo tukatangaza kuwa na kocha Dennis. Kwa hiyo leo hii ameanza kazi kwa ajili ya kutrain wachezaji.
Tupatie kidogo CV ya kocha mpya wa Tabora, Dennis Lawrence. Tuambie kidogo amepita wapi, amepita wapi, tuweze kumfahamu vizuri na wengine kwa faida ya watazamaji pia.
Ni kocha ambaye sio kwamba hana uzoefu na soka la bara la Afrika, kwa sababu katika bara la Afrika amefundisha AS Vita, Lakini pia amefundisha timu ya Equatorial Guinea ambayo ilicheza hivi karibuni michuano ya
Kombe la dunia.
kombe la nini hili AFCON.
AFCON.
Lakini pia amewahi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Ufaransa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kocha ambaye amebeba CV kubwa. Ni kocha ambaye amewahi kufanya mambo makubwa na katika maeneo yote ambayo amepita, amepita kwa mafanikio. Sio kwamba kocha ambaye amewahi kupita alafu akaondoka pasipokuwa na mafanikio yoyote. Kwa hiyo wakati tunachakata sasa namna gani ambavyo tunahitaji kuweza kumpata kocha ambaye anaweza akaja kutufikisha hapa tunapohitaji sisi Tabora. Baada ya kupitia michakato ya makocha, kila kocha ambaye mtu alikuwa anasema basi tumjaribu huyu, tumjaribu, tumjaribu yule, mwisho wa siku kura
Zikaangukia kwake.
zikaangukia kwa Dennis, na ndio maana jana tukawa tumemtangaza. Kwa hiyo tutakuwa naye katika kipindi cha msimu huu utakapomalizika, na baada ya hapo tutaendelea na utaratibu mwingine.
CV yake ni kubwa na inashawishi. Kulikuwa kuna ugumu kiasi kumpata.
Kwa maana ya kumpata kulikuwa na ugumu kidogo, kwa sababu kashazoea Ufaransa. Lakini pia kingine kilichotupa nafuu ni kutokana na ligi yetu kuwa maarufu zaidi dunia nzima.
Ndio.
Mtu akisema ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, tayari direct anajua anaenda kwenye ligi ya namna gani. Na watu wengi huwa wanapenda sana kuja Tanzania kwa sababu ya ubora wa ligi yetu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimeweza kutufanya kwamba ule ugumu ambao ulikuwa unaelekea ukuwepo ukawa umesababisha kurahisisha kwa sisi sasa kuweza kumpata kirahisi kocha Dennis.
Anaanza majukumu lini? Ikiwa sasa hivi
Hivi tunavyozungumza leo asubuhi alikuwa kwenye training na wachezaji na yes, amefika jana.
kumbe amewasili.
Yaani alikuja muda mrefu, alikuja tangia Jumamosi iliyopita na mimi nilishakutana naye hapa Dar es Salaam mara mbili. Kwa hiyo tayari nishazungumza yes, na mimi cha kwanza kukutana naye kwa sababu kuna timu nina hasira nayo, nilimwambia kocha, angalia huu msimamo.
Kwa alikuja kusoma soma mazingira nini?
Sisi tuko nafasi ya 13.
Ukamuonesha 13.
Lakini kocha, kuna timu hii hapa hii imetufunga goli 4 kocha. Alisikitika sana kwa sababu tayari alishaona wachezaji wa Tabora jinsi walivyo. Unasemaje madam? Nikamwambia kocha, hawa unaoona wako nafasi ya pili yao walitufunga sisi goli 4.
Kumbe bado una hasira nao.
Waliwafunga wapi? Walitufunga pale Ali Hassan Mwinyi kwenye uwanja wetu. Ai, ai, ai.
Na sasa hivi mko ugenini mnakuja.
Madam, cool down, cool down, cool down. Yaani lazima twende tulipize. Nikamwambia kweli kocha? Akasema yes. Kwa hiyo sasa hivi hapa nilipo nina amani.
Tulia.
Yaani nina furaha zangu zote kwa sababu kuna timu lazima tuzishughulikie.
Perpendicular.
Perpendicular immediately.
Mimi
Yaani mimi nimeenjoy Dennis amekuja wakati huo mimi natamani kulipiza kisasi kwenye zile goli 4.
Zinakuuma mpaka leo.
Zinaniuma mpaka kesho. Yaani nilifungwaje zile goli 4 na wale watu? Yaani mimi Simba walitufunga vipi zile goli 4? Yaani baki na kila siku walipita wapi? Walichezaje mpaka watufunga sisi zile goli 4? Kwa hiyo mimi cha kwanza nilimshtakia kocha hicho. Niwe mkweli. Nilimshtakia kocha, kuna angalia msimamo. Nikamwambia huyu wa kwanza huyu alitufunga lakini tulimsumbua sana. Aliwafunga goli ngapi? Nikamwambia tufunga tu goli moja. Akasema haikutakiwa hivyo. Nikamwambia sasa na huyu naye pia anatakiwa naye tumwambie. Tumshi kwamba this is Tabora United, matajiri wa asali Afrika Mashariki na Kati. Akasema madam, please cool down, just wait.
Imeisha.
Imeisha hiyo.
Na mmempa nanili mipango gani ama mmempa malengo gani kuhakikisha anayatimiza?
Malengo ya kwanza ama mkakati wa kwanza ni tunamalizaje hizi mechi 9. Na hizi mechi 9 tunakwenda nayo na kauli mbiu ya kwamba hatufungwi mpaka ligi inaisha. Ndio tunaenda na hizi mechi 9.
Ndio.
Kwa hiyo na kocha akaaccept, sema twendeni tukapambane. Mikakati ambayo tumempa ni kwamba tunahitaji tufanye vizuri kwanza kwenye hizi mechi 9.
Timu isalie kwenye ligi, lakini sio kusalia tu, lakini isalie kwenye nafasi nzuri. Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu nilimuonyesha kocha, nikamwambia kocha, angalia msimamo. Anayeongoza na pointi hizi, ana pointi hizi, pointi hizi. Lakini tuna pointi 21. Mwenye pointi katika mchezo, lakini ukiangalia huyu kuna mtu hapa ana pointi Coast, ana pointi 30.
Katika michezo yote mliocheza,
Vipi tunafanyaje hapa? Akaniambia just wait. Kwa hiyo michezo 9 itakwenda kuamua, kwa maana kwamba sisi kama Tabora ndoto yetu kubwa ilikuwa kwamba tunahitaji kuchukua kombe la ligi kuu ya NBC Soka Tanzania Bara.
michezo tisa itakwenda kuamua.
Lakini mpaka sasa hatuwezi tukachukua kombe. Isipokuwa tuna nafasi ya kufanya vizuri kumaliza nafasi ya 4 ya 5. Bado tuna hiyo nafasi. Kwa maana hiyo tunamalizaje? Ni katika hii michezo 9. Japokuwa ni michezo migumu kwa sababu yani wewe unaenda hospitali kumuona mgonjwa, afu unakutana wewe mgonjwa unamuona mgonjwa. Unaona ugumu wake pale. Hata kupeana pole kila mtu anajaribu, anaweza kakuzidi zaidi.
Ukitazama unaweza kuona yeye ndo kakuzidi zaidi, ana mgonjwa zaidi.
Kwa hiyo fikiria tunakutana na JKT Tanzania, mgonjwa anaumwa.
Na yeye ni mgonjwa.
Kagera anaumwa kwa sababu pointi zake ni 24, bado hayuko safe. Geita ndo maututi kabisa. Kuna mtu anaitwa huyu Simba. Simba sisi kwa sababu tuna kisasi naye, alitufunga goli 4 kwa kutuibia. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunalipa kisasi na sisi kwa kumuibia.
Gari lao kama limewaka.
Hamna gari la kuwaka pale. Alafu tuna mechi kama tunacheza na mtu kama Mtibwa. Babu yangu mzee Kifaru ndo kabisa. Yaani pale ni agieni ni agieni. Tukitoka hapo tunarudi, tunamtafuta Ihefu na Mashujaa. Alafu tunarudi tunamtandika Yanga, tukiondoka hapo tunaenda kumalizana na Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mechi tulizokuwa nazo ni ngumu.
Ratiba yenu ni ngumu sana na
Yani tuna ratiba ngumu as much. Lakini ndio maana tukaleta kocha ambaye anaweza akastart michezo iliyobakia, tunakwendaje, tufanye vizuri ili tuweze kutoboa.
ndio. Na mna michezo mitatu nyumbani ya ligi ikirejea. Embi tudokezee mikakati yenu kuhakikisha alama takriban 12 zinabaki pale Ali Hassan Mwinyi.
Yaani tuna hivi sasa hivi tuko kwenye mapumziko kupisha kalenda ya FIFA.
Ndio.
Tutakaporejea tuna mechi 3 nyumbani. Ina maana tuna pointi 9 tunazo hapa. Sawa?
Ndio.
Tukimaliza pale tutakuwa na mechi nyingine 2 za nyumbani. Kwa hiyo katika michezo 9 iliyobakia tuna mechi 5 nyumbani, tuna mechi 4 ugenini. Lakini hizo mechi 5 za nyumbani ni za wale ambao tunakutana nao na wenyewe pia wanahitaji drip. Ila inatofauti sana kwamba drip ngapi. JKT anahitaji labda drip 2. Sawa? Unakutana na Kagera ambaye anahitaji drip 5. Unakutana sijui na Geita mwenyewe anahitaji drip pamoja na mashine ya kupumulia. Umsaidie. Unakutana na mtu kama Mtibwa. Umeelewa? Na yeye naye anahitaji mashine ya kupumulia. Unakutana na mtu kama nani, kama Simba. Simba wakati ndio naye anajitafuta kupambania huko anakojua mwenyewe. Kwa sisi tuna ratiba ngumu. Lakini pamoja na hiyo ratiba ngumu, lazima tuhakikishe tunakwenda kuapply kauli yetu ya kwamba hatufungwi tena mpaka msimu unaisha.
Na mnaamini mnaweza hilo?
Linawezekana.
Mmegundua makosa yenu wapi? Ama ndo makosa mliyaona ni kwa kocha mwenyewe Goran mpaka mkaamua kumtimua kwa sababu nafasi mliopo sio njema?
Uongozi uliweza kutimiza majukumu yetu kwa 100% wakati wa kocha Goran. Hakuna kitu ambacho tulikuwa tuna miss. Kila kitu tulikuwa tunafanikisha. Sasa na Goran sio kwamba alikuwa kocha mbaya. Alikuwa ni kocha mzuri, isipokuwa labda nafikiri upepo nao wa matokeo haukuwa upande wake. Kwa sababu kuna wakati kocha anaweza akawa bora, lakini upepo wa matokeo ukamkataa. Yaani hichi kitu kipo cha kawaida sana kwenye mpira. Yaani sio kama ni kitu kikubwa, hapana. Yaani it is normal issue. Yaani sawa sawa na timu kwamba kuna muda unaweza ukashinda, kuna muda unaweza ukapoteza. Kuna msimu, yes, yani kuna ule msimu unaweza ukawa umesajili benchi zuri la ufundi, wachezaji wazuri, yani mna kila kitu, lakini mwisho wa siku my dear, matokeo unatafuta na tochi.
Yaani ile bahati ya ushindi mmekosa. Waswahili wanasemaga mkaoge mtoni sasa au mkaoge na maji ya bahari.
Nabii kwa kweli niende Iringa, twende Iringa kwetu kwanza.
Kwa maana hiyo hizo scenario sisi tulishatimiza majukumu yetu kwa Goran, lakini bahati mbaya hatukuweza kupata matokeo. Kwa hiyo hata kwa huyu Dennis pia tutatimiza majukumu yetu vizuri sana ili kumpa ushirikiano mkubwa wa kuweza kupata kila anachokihitaji, wa kuweza kukipata kila kitu ambacho atakuwa anasema kwamba jamani nahitaji hichi, kama ambavyo tulikuwa tukifanikisha kwa kocha Goran, the same na kwa Dennis pia tutafanikisha vivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tukishamaliza wajibu wetu na yeye tunamdai wajibu wake kwa ajili ya kupata matokeo.
Timize.
Lakini tunaamini kwamba kwa CV aliyokuwa nayo na kwa ubora aliyokuwa nao, Tabora tunakwenda kutoboa. Na mimi na uhakika baada ya kumtambulisha kocha jana, zile timu ambazo hazijakutana na Tabora zinasema, Mungu Baba, kwa nini haukutupanga mapema mpaka tuje tukutane na hii kazia? Kwa sababu watu walikuwa na bora kipindi kile, labda walikuwa wanachua yule sikupepo matokeo ameukosa. Sasa huyu CV yake jinsi ilivyo, kila mmoja anasema Na sisi tumeshasema tunamaliza Kwaresma wiki ijayo.
Ndio.
Wiki inayokuja tunamaliza Ramadhani. Kwa hiyo Kwaresma ikiisha kufunga, tukimaliza kufunga na Kwaresma tukimaliza kufunga, tukimaliza kufunga na Ramadhani, ina maana na Tabora ndo kufungwa pia tunafunga hapo.
Na Ramadhani. Unataka kuniambia na nyinyi mmekuwa kama Yanga?
Kwamba
Alisema siku ile zake zaka mwezi mtukufu waga washindi.
sio hivyo. Mimi nasema hivi. Yaani si Ramadhani inaisha? Watu Ramadhani si wanafunga?
Ndio.
Na Kwaresma si tunafunga. Japo mimi Kwaresma sijafunga. Mimi nakula muda wote. Mimi sijafunga. Sitaki kuwa muongo. Sawa? Kwa hiyo wakati watu wanahitimisha kufunga Kwaresma washakula Pasaka, Ramadhani. Na uzuri ni kwamba kwenye mechi yetu leo watu wanakula Pasaka, kesho tunakitibua. Tarehe 13 Idi, 14 tunakula, tunakwenda kutafuta pointi 3 na JKT Tanzania.
Ndio.
Kwa maana nyingine ni kwamba watu wakishamaliza kufunga Kwaresma na Idi, na sisi pia tunakuwa tumeshamaliza kufungwa.
Pale ndo ligi inarejea. Hapo sasa nimekuelewa.
Yaani tafsiri yake ni kwamba hatufungwi tena. Ina maana baada ya pale si hakuna mfungo mwingine tena. Kwa hiyo na sisi ndio hivyo hivyo, hakutokuwa na kufungwa tena mpaka tunakwenda kumaliza msimu.
Na utazama hapa msimamo wa ligi, na mara mwisho tumekutana uliniambia kwamba malengo yenu nafasi 4 za juu.
Bado tuna nafasi ya kuchukua. Ukitazama msimamo wa ligi,
Ngoja hapa na tunautazama, ngoja uje hapa vizuri. Nataka niangalie nafasi yenu, bado mnaiona msimamo huu hapa. Tabora iko nafasi ya 13 hapo.
Coastal Union mechi 21 na pointi 30. Tanzania Prisons mechi 21 na pointi 28. KMC mechi 21 ana pointi 28. Singida mechi 21 ana pointi 24. Kagera mechi 21 na pointi 24. Namungo mechi 21 na pointi 23. Wanaobakia ni 23 23. Inakuja 21 Mashujaa, 21 Tabora, 21 Geita, 20 JKT Tanzania, 20 16 Mtibwa.
Na huoni hata hao wa chini pia wanaweza wakafanya vizuri na nyewe wakawateremsha, kwa sababu uwiano wa alama ni
Uya, ndio maana nimekuambia hivi. Tabora ana nafasi kubwa ya kumaliza nafasi ya 4. Anayo. Tabora ana nafasi kubwa ya kumaliza hata nafasi ya 5. Kakosa sana nafasi ya 6. Possibility hapa ipo. Kwa sababu timu hazijapishana. Tabora hatuwezi tuka compete na Yanga mwenye pointi 52. Hatuwezi tuka compete na Azam mwenye pointi 47. Hatuwezi tuka compete na Simba mwenye pointi 45. Lakini kuanzia Coast kushuka chini tuna uwezo wa kuwakuta.
Walobakia kuanzia nafasi ya 4 mnawezana nao vizuri kabisa Na mnawamudu.
Yes, kabisa. Tunawamudu.
Michezo mitano katika michezo 9 ambayo imesalia, michezo mitano mnamalizia nyumbani. Hamuoni ni bahati na mshindwe nyinyi tu? Michezo mitano nyumbani, minne ugenini.
Mechi 5. Ni sio kama tuna bahati actual au sio kama tuna bahati mbaya, bahati nzuri. Bahati ni bahati. Inaweza ikawa bahati mbaya lakini ukaitengeneza ikawa bahati nzuri. Inaweza ikawa bahati nzuri lakini ukaitengeneza ikawa bahati mbaya.
Ikawa bahati mbaya.
Kwa hiyo bahati ni bahati, hususan kwenye mpira. Sawa, kwa sababu huko sio kamari. Lakini kwa mazingira hayo bado tuna nafasi kubwa. Nimekwambia kauli mbiu ya kuchagiza michezo yetu ni hatufungwi tena mpaka msimu unaisha.
Ndio.
Hapo wakati huo kuna michuano ya kombe la Azam Sports Federation ambapo tarehe 4 tunakwenda kucheza dhidi ya Singida Fountain Gate CCM Kirumba Mwanza. Kwa maana nyingine ni kwamba hata sisi bado tunalihitaji hili kombe. Ligi kuu, kwenye ligi kuu huku sisi Tunachokitaka ni kumaliza kwenye nafasi ya 4, ya 5 na nafasi nzuri.
Mtapambana kwenye FA.
Lakini kwenye masuala ya kombe na nini, tunahitaji kombe la michuano ya Azam Sport.
Sport Federation Cup.
Ndio kipengele ambacho sisi tunakihitaji.
Na mnaamini mtafanya hivyo na kikosi mnacho, kocha mpya.
Tunaamini kwa sababu ile michezo ni knock out. Yaani ile michezo ni knock out. Kwa sababu ni knock out, ni kitu ambacho tunaenda kucheza, tunajua kabisa kwamba hii hakuna home and away. Nikipigwa hapa sihesabiwi na pointi 1. Nikisare naingia kwenye matuta. Kwa hiyo tunapotoka Tabora kwenda Mwanza, tunajua kabisa kwamba tunaenda kwa staili gani. Kama tunaenda kwa staili ya kutambaa, tutaenda kwa staili ya kulamba asali, tutaenda kwa staili ya kukamua maziwa, kama tutaenda kwenye staili ya kubangua vile vinani hii, yani ile mizinga, umeelewa?
Masanza anakutazama lakini.
Yaani vyovyote vile namna ambavyo tutakavyokutana navyo. Lakini mwisho wa siku afe kipa, afe beki, mzigo wa Bwana lazima ufike.
Beki. Lazima shughuli ikamilike. Wape neno wana Tabora, nyuki wa Tabora ambao wanakutazama na wanatamani kuiona timu yao ikifanya vizuri na kuna suka huku chini katika mtego.
Cha kwanza niwaambie kwamba huu ni muda wetu wa kurelax pasipokuwa na hofu na mashaka na changamoto yoyote. Uongozi wa Tabora United umetimiza jukumu la kuhakikisha kwamba unaleta kocha mpya wa kutuvusha kwenye hii michezo 9 iliyobakia. Na sisi viongozi pia wakati huo huo bado tunaendelea kuweka michakato mingine ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kutoboa katika hiyo michezo yetu.
Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake. Kila mmoja kwa nafasi yake.
Kwa nafasi yake.
Mwenye mapenzi mema na Tabora United, na yeye pia ana jukumu la kutimiza wajibu wake kwa namna anavyoweza yeye, kwa namna ambavyo anaona inafaa. Atakuja kwetu kwa uongozi, tunakaa tunazungumza mechi hizi 9 tunaendaje. Natamani kuona sisi tuna utaratibu wa kutoa bonus kwenye kila mechi. Kwa hiyo naalika wadau wa Tabora, wadau wa michezo wa mkoa wa Tabora.
Ndio.
Mechi hizi 9 natamani kuona kila mmoja anakuja kutoa bonus kwa ajili ya kila mchezo. Natamani kumuona mtu anakuja kusema kwamba Tabora United dhidi ya JKT Tanzania bonus yake ni milioni 10. Na ile milioni 10 mzee baba unakuja nayo pale pale uwanjani. Mechi inaisha, tukiingia kwenye vyumba tunamaliza huko huko. Tunatoka hapo tunamsubiri Geita, tunamsubiri Kagera. Kwa hiyo nialike wadau wa michezo ambao wako katika mkoa wa Tabora na wale ambao wako nje ya mkoa wa Tabora lakini ni watu wa Tabora, na wale ambao sio wakazi wa Tabora lakini wanaipenda Tabora United kujitokeza kwenye hizi mechi 9 kwa ajili ya hamasa tuweze kufanya vizuri.
Ndio.
Ndio kikubwa tunachopeleka sisi.
Tumalizie na hili nitaka kulisahau. Umesema kwamba timu kwa sasa hivi ipo kambini, kwa hiyo hamjawapa kabisa mapumziko wachezaji.
Mapumziko baada ya mechi tuliyomaliza hapa dhidi ya KMC, tulitoa mapumziko ya siku 4.
Ndio.
Lakini mapumziko yetu sisi yalikuwa ni ya ndani, ndani ya mkoa wa Tabora. Yaani mtu asitoke nje ya Tabora. Na tulikubaliana, wewe zunguka lakini make sure kwamba uko hapa Tabora.
Kuzunguka.
Kwa maana kwamba zile siku 4 zilikuwa katika michakato wa kuangalia tunajengaje benchi la ufundi, kupata maoni ya wachezaji, tunakwendaje baada ya mapumziko haya, tuyatumie vipi ili tuweze kufanya vizuri baada ya ligi yetu kurejea. Kwa hiyo Jumatatu ya wiki hii ndio timu ikaanza mazoezi chini ya kocha msaidizi Heri Mkanwa, ambapo sasa kwa leo hii kocha Dennis ameungana na benchi lake la ufundi kukinoa kikosi na kuangalia tunakwendaje kwenye michezo minne iliyobakia, lakini pia kwenye michuano ya kombe la Azam Sport.
Bwana, mimi niwatakie kila la heri.
Asante. Hivi unakuja Tabora?
Tuombe uzima.
Karibu sana.
Asante. Na mimi ninafuata asali nakuja kuwaona namna ambavyo mnapambana.
Haya. Haya, karibu. Asante.
Bwana, nilikuwa na afisa habari wa klabu ya Tabora United, Nyuki wa Tabora. Huyu ni Christina Mwagala akitueleza mambo mengi kuhusiana na timu hiyo kwa hivi sasa ambako ligi ipo mapumziko kupisha ile kalenda ya michuano ya FIFA Series, na tunafahamu ligi ambako itakaporejea watakuwa takriban na michezo mitatu nyumbani kwao. Mpaka sasa hivi katika msimamo wanashika nafasi ya 13 wakiwa na alama 21, na yeye anasema ligi itakaporejea wana kampeni ya kutokufungwa katika michezo 9 ambayo imesalia. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri na kila laheri kwao. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.